Excited na nini? Eh? Upi sasa kama hamwezi mkafurahia hili? Upi? Upi ufunuo upi? Kama jambo limetutesa miaka yote Mungu amelitoa, nyinyi hamfurahi. Mnafurahia nini sasa? Kweli Mungu. Kweli Mungu. Kweli Baba. Tuliwahi kuwa na mchungaji mmoja hapa. Wakati huo tunaitwa wachungaji. Wakamsingizia sana kwamba ni mzinzi. Sasa mmenisingizia sana, ngoja sasa niende magoti kabisa. Huyo ni nani sasa alikuwa anaingia ndani yake? Sasa Mungu amelitoa hapo, nyie mnachoshindwa kufurahia ni nini? Kwa sababu hii nafsi ndio ilikuwa inasababisha unashindwa kuvumilia matusi na kusingiziwa. Hii hapa. Unasema wamezidi kunisingizia, ngoja nifanye wote wajue na picha wanipige kabisa. Alafu wao wanafanya sherehe. Eh? Jamani, nyie mnafurahia maburungutu ya pesa. Kifaa upo. Eh? Umemwona jamaa yule kutana naye South Africa? Eh? Kwa sababu si unaokoka kwa kuwa umemfurahia Mungu. Lakini ghafla huyu anakurudisha kwenye maisha ya nini? Huyu. Sasa Mungu amemuondoa, kwa nini usifurahi bwana? Wengi mapigo yalipozidi mlitamani kukimbia sio wapi? Ni huyu. Na sijui mlikuwa mnakimbilia wapi? Mnakoenda huko sijui ni wapi. Ndio maana nawaambia mfurahi leo jamani. Mimi kinachonibariki ni neno. Basi ndio furaha yangu kubwa. Kwa sababu fedha mimi najua lazima zitakuja tu, hata zikachelewa namna gani. Zitaenda wapi? Zitakuja tu. Jana kuhani mmoja akawa ananilalamikia kwamba kuna sijui muumini sijui mshirika huyo mtakatifu mmoja alitoa kiwanja, akatoa photocopy ya hati. Sasa yule mchungaji, maana sasa yule mchungaji anataka kuuza kile kiwanja, maana ameuza vingi. Sasa inamuuma, anatamani alete ile hati kwako. Sasa mimi sigombaniagi vitu, na nyinyi makuhani nimewazuia kugombania nini? Vitu. Kwa sababu sitaki hii igeuke dini ya kugombania viwanja. Hii sio dini ya kugombania nini? Viwanja. Tusije tukawa kama kuna dhehebu moja hapa mjini, kiongozi wao alipokufa wakasema tulikuwa tunasubiri huyo mzee afe, tunataka, wakamzika pale wanakosali. Wakasema na kaburi hilo mbomoe na jengo lenu, tulisubiri huyo afe. Sasa mlikuwa mnasema Mungu wa nini sasa? Sasa ni hivi jamani, huyu alikuwa anasababisha kugombania nini? Vitu. Mimi sitaki kugombania mali, kwa sababu mali za kanisa zilikuwa bado ndio zinaanza. Unajua hamjawahi kuona matajiri, ndio mtakuwa matajiri sasa hivi. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya mahali pazuri ambapo umetuweka asubuhi ya leo. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya neema hii ya kutisha kutufikisha mahali pa juu kabisa ambapo Sima ni damu ya Mungu mwenyewe, damu ya msamaha.